Kwa majina anaitwa Simon Sangale Olenasieku, katibu wa chama cha DCP kaunti ya Nakuru. Yale mambo ambayo tumeshuhudia siku ya leo ni mambo mabaya sana, dhuluma ambazo zinazoendelea katika kaunti ya Nakuru. Mada ya masaa kama saa 6 ya siku ya leo nilipigiwa simu nikiwa ofisini, nikaambiwa mgombezi mmoja wetu ambaye anawania kiti cha Women Rep anaitwa Assumpta Muiruri Wangui alikuwa amekamatwa alipokuwa ameenda pale katika Administration Police Kivumbini Police Line, ambapo pale kuna dada yake ambaye ameolewa na polisi. Ilikuwa kwamba walipoamkia asubuhi ya leo katika pale Kivumbini AP Line, kuna genge ya vijana walikuja mahali pale wakaanza kubomoa ile fence ya ile AP line, wakaanza kuchukua zile septic tanks, wakaanza kubomoa mataa zile za ile eneo ambalo polisi wanaishi mahali pale. Naye Assumpta alipopigiwa simu na dada yake ambaye ni bibi ya polisi, alikimbia mahali pale kama kiongozi, na ni kiongozi shujaa kwa sababu alijitokeza mara moja akakimbia na akajaribu kumwokoa. Lakini alipofika mahali pale tuliona kwamba ati polisi walimkamata wakisema kwamba yeye amekuja kufanya obstruction, amekuja kuiba, na ndiposa siku ya leo tuko hapa na viongozi wenzangu mahali hapa katika Bondeni Police Station, mahali ambapo tumekaa hapa karibu masaa 3 na hakuna kitu chochote ambacho anapelekwa mbele. Mimi ningependa kusema hivi, hapa tunaona mkono wa kisiasa, kwa sababu tunaona kwamba yule county commander wa polisi anaitwa Samuel Boit amepiga simu na anasema kwamba lazima Assumpta Muiruri apelekwe kotini kesho. County Commissioner wa Nakuru Loyford Kibaara hata yeye anapiga piga simu hapa katika Bondeni Police Station. Na mambo tumekuja kugundua kwamba ile kiwanja ya eka 3 pale katika Kivumbini AP line, kuna mwanasiasa mmoja ambaye ako kamati, a very powerful committee katika parliament, na ambaye ni mtu ambaye anamuunga mkono William Ruto mkono. Yule ndiye alileta vijana asubuhi ya leo ili kwamba wakuje wavuruge wale watu. Na mimi kitu ningependa kusema ni hivi, nashangaa sana ya kwamba leo polisi watatu wanne wameweza kutuzungumzia. Police officers are living in fear. Imefika mahali ambapo vikundi haramu wamewacha kuvamia wananchi, sasa wameanza kuvamia polisi katika makao yao. The police at the Kivumbini AP line are living in fear. Na wametuambia sisi kama wanasiasa na even human rights defender tuweze kuweka mambo yao bayana. Jana tuliona ule ambaye ni CS Interior Murkomen akiwa katika kamati ya bunge alianza kucheza cheza na mambo mengine ya kitoto kitoto sana. Anaulizwa hii magenge magundi haramu ni nani wana facilitate hiyo, anaanza kusema hata nyinyi wabunge, nyinyi ndio mko na hizo vikundi vikundi. He is not very specific. Ningependa kumpatia Inspector General Kanja na CS Interior Murkomen, tafadhali muweze kuangalia mambo ambayo yanaendelea katika kaunti ya Nakuru. Ikiwa polisi wenyewe inspectors wametufikia sisi makopro maconstable ambao wanaishi katika Kivumbini police line wanasema kwamba tuwatetee. Hata hapa hivi huyu Assumpta Wangui Muiruri hajawekewa mashtaka, hajachukuliwa vidole, hajaweza kuandikisha statement. Wakili wetu Gatitu amekuwa hapa kuanzia masaa ya saa 7, hajaweza kumshughulikia kwa sababu every police officer is fearing for their lives. Wanasema kwamba hii kesi wakienda kuenda kushughulikia, hata hao wanaishi kwa manyumba haya wataweza kufurushwa. Kwa hivyo mimi kama mwanasiasa na human rights defender naambia kwamba serikali yetu ya Kasongo has failed. Ikiwa imefika mahali polisi wanavamiwa asubuhi na mapema, hata hao wameanza kujificha, wanaogopa mainspector, maconstable, makopro wameanza kuishi in fear, na sisi wananchi wa kawaida itakuwa. Kwa hivyo tunasema kwamba Assumpta Wangui Muiruri awachiliwe mara moja. Na wewe County Commissioner Loyford Kibaara na County Commander wa polisi Samuel Boit, tafadhali we are giving you a warning. Msije kwamba mkafika mahali mnashirikiana na vikundi haramu kuhangaisha wanasiasa katika kaunti ya Nakuru na kuwanyima haki zao. Asanteni sana.